Ana mashindano makubwa ya Quran na anahudhuriwa na watu wote. Pia twende tukasikiliza, tukaone vipaji vya watoto, twende. Nadhani Waislamu, nazungumza kwa sababu Shaabani kesho kutwa, roho tukiwa hai tunakuwa katika mwezi wa Ramadhani. Tuanze kuyaona mashindano ya Sheikh Kaporo, kisha tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani tuone mashindano ya Istiqama kwa kina Sheikh Badal, tuone Mama Aisha Sururu, mama yetu yule, tuone mashindano ya Kishki. Alafu kuna mashindano yule nani mwingine. Wote hao twende tukaone mashindano ya Qur'ani, tuhudhurie tupate thawabu nyingi. Na wewe kama unamwona mwenzako hajui, mpe taarifa hizi. Taarifa tarehe 23 Mama Aisha Sururu, tarehe ya Istiqama itakapotajwa, tarehe ya kina Kishki ambayo ishatajwa, wende uwanjani, wende ukaangalie mashindano ya Qur'ani yanayowashangaza walimwengu, dunia nzima watu wanashangaa, dunia nzima watu wanashangaa kwamba unawezaje Tanzania hata kujaza uwanja na watu washabiki wanakwenda na inaonekana watu wamejaa na nini. Imetupa nafasi moja kubwa sana Qur'an. Ndio maana Mtume anasema Qur'an inaweza ikamnyanyua mtu ikampeleka juu sana, na akifanyia mchezo ikamchukua ikambwaga ikamtupilia mbali chini. Hiyo hiyo Qur'an. Kwa hiyo nitaka kusisitiza juu ya jambo kama hilo, viongozi wote wa baraza nchi nzima na Waislamu wote, tarehe 23 msisahau. Na msisahau kwa Mama Aisha Sururu, na msisahau kwa Sheikh Kishki, Sheikh Sharifu Al-Ahdali, Abdul Qadir Al-Ahdali, tuwe pale. Mimi pia ni mlezi wa hizo zote. Nafika maeneo kama hayo, roho ikiwa hai. Na istiqama nakwenda kwa rafiki yangu baada kila mara, sikosi, labda itokee jambo jingine, lakini tuko kwa sababu gani? Tufufuliwe katika raya, katika bendera ya la ilaha illa Allah. Kiongozi wetu Mtume Muhammad anakuwa pale. Tunakwenda kunywa katika mto, katika birika la Kauthar aliloambiwa Mtume, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.